Jina la Bwana lipewe sifa, mpendwa, popote pale ulipo, na siku ya leo ningependa nikaweze kukutia moyo kwa jina la Yesu. Kuna wakati huwa unafika unasikia kwamba unahitaji mtu wa kusimama na wewe, kwa sababu maisha haya yako na changamoto nyingi. Inafika mahali unasikia kwamba unataka tu mtu ambaye anaweza akakuelewa, mtu ambaye anaweza akasimama na wewe, mtu ambaye anaweza akavaa kile kiatu ambacho umekivaa, hicho kiatu ambacho kinakuumiza, ambacho kinakufinya. Na siku ya leo ninakuombea Mungu ya kwamba akakupatia huyo rafiki, akakupatia huyu mtu ambaye atasimama na wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna wakati huwa inafika unasikia kwamba hautaki hata kusikia mtu akikwambia twende kanisani, hautaki kusikia mtu akikwambia sasa wacha tuombe, kwa sababu umeomba, kwa sababu umeomba, kwa sababu umelia, kwa sababu umeenda kanisani. Inafika mahali unasikia hutaki mtu akwambie sasa inahitajika ukatoe, kwa sababu umetoa, lakini mambo hayafanyiki na unashindwa ni kitu gani ambacho kinaendelea katika maisha yako. Na kwa wakati huo, wakati mwingi unajipata uko peke yako, hauna marafiki, marafiki wanakukimbia, watu wanakuondokea, unabaki ni wewe na hali zako na Mungu pamoja na wewe. Na wakati huo unahitaji tu mtu akukwambia ya kwamba inawezekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hautaki mambo mengi, unahitajika tu mtu mmoja ambaye atakwambia hata katika hali hii Mungu anakupenda. Inahitajika tu mtu mmoja ambaye atakuja akwambie usije ukakata tamaa, usivunjike moyo. Ni kwa sababu hata katika hali hii Mungu anakuwazia mawazo mema, anakuwazia mawazo mazuri ili kesho yako ikaweze kuwa na ufanisi mwingi. Inahitajika Mungu akakupatie mtu mmoja tu peke yake ambaye atasimama na wewe kwa jina la Yesu, mtu ambaye ataelewa ni kitu gani ambacho unachokipitia, mtu ambaye hatachoka na wewe katika hiyo hali, kwa sababu nimeona Mungu akipatiana marafiki, nimeona Mungu akipatiana watu ambao wanasimama na watu, watu ambao hawachoki, watu ambao hawataki kuelewa anapitia kipindi gani, lakini anasema liwalo na liwe, nitasimama na huyu mtu wa Mungu mpaka atoke mahali alipo, nitasimama na huyu mtu wa Mungu mpaka asimame tena. Oh, haleluya! Na kwa hivyo maombi yangu siku ya leo ni hayo, ya kwamba Mungu akutumanie, Mungu akupatie watu, akupatie si watu, mtu ambaye atasimama na wewe, mtu ambaye atakaye kuja akwambie hata sasa dada yangu inawezekana, hata sasa ndugu yangu inawezekana, hata kando na yale mambo unayoyapitia, Mungu yuko na uwezo wa kubadilisha hiyo hali na kukufanyia mambo mengine. Inahitajika tu mtu aje akutie moyo. Oh, haleluya! Inafika mahali unasikia kwamba nimechoka, unasikia na kwamba nimefika mwisho, unasikia kwamba siwezi nikaendelea tena, nimetumia pesa zimekwisha, nimeenda mahospitalini, nimekuwa na madeni ya hapa na pale kwa sababu ya hali zile ambazo ninazozipitia. Lakini anakuja mtu anakuambia hata ingawa hali ziko namna hiyo, kuna Mungu mbinguni, na huyo Mungu ndiye ninayekuombea siku ya leo, ya kwamba popote pale ulipo katika hii dunia akutumanie. Mungu akupatie mtu ambaye atasimama na wewe. Mungu akupatie mtu ambaye atakuja akwambie, na sasa ndugu yangu, nitasimama na wewe katika maombi. Oh, haleluya. Nitasimama na wewe katika mwanya. Nitasimama mbele za Bwana kwa ajili ya maisha yako. Nitasimama mbele za Bwana kwa sababu ya familia yako. Nitasimama mbele za Bwana, nitaenda kwa mwanya nikamulilia Mungu kwa sababu ya hii hali ambayo unaipitia. Na ninajua kwamba Mungu yuko na uwezo wa kubadilisha kila hali katika maisha yako. Inahitajika mtu mmoja tu peke yake ambaye atakuja akwambie, na sasa ndugu yangu, na sasa dada yangu, umekaa sana kwa hii nyumba, acha nikutoe, acha nikupeleke mahali ukakule nyama, acha nikupeleke mahali hata kama ni kwa bahari, ukarefresh, ukaone mazingira mengine, kwa sababu katika mazingira haya ya mahali umekaa Umekaa katika hali ya kusumbuka, umekaa katika hali ya mawazo mamoja, umekaa katika hali ya kuiona hiyo shida, lakini sasa nimekuja ili nikaweze kukutoa, nikupeleke out. Unahitaji tu mtu mpendwa aje akwambie, sasa nataka nikupeleke out, nikukununulie kanyama, nikakununulie ka ice cream, nikakununulie kanyama choma, nikupeleke mahali ukae ukunywe ka soda. Anahitajika mtu mmoja. Na ni maombi yangu ya kwamba Mungu atakupatia mtu mmoja ambaye atasimama na wewe, ambaye hataangalia zile hali ambazo unazipitia, hataangalia yale masumbuko uko nayo, hataangalia matatizo ambayo uko nayo. Atakuja akwambia, ndugu yangu, nataka nikasimame na wewe, nitasimama na wewe, nitasimama na wewe usiku, nitaamuka usiku nikuombee, nitaamuka usiku wa manane nikuombee, nimuite Mungu kwa sababu ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nehemia analetewa ripoti ya kwamba watu wao wako katika hali ya hatari kwa sababu malango ya Yerusalemu yamebomoka na yakateketezwa kwa moto. Yule mtu wa Mungu moyo wake ukashikwa na hofu kwa sababu ya watu wao. Inahitajika tu mtu mmoja ambaye ataenda mbele za Bwana amuite kwa sababu ya maisha yako. Na huyo mtu ndiye nitakaye kuombea asubuhi ya leo ama siku ya leo, ya kwamba Mungu wa mbinguni akupatie huyo tu mtu mmoja mpendwa. Sijui kama imefika wakati ukasikia huna hamu ya kwenda kanisani, umeomba maombi ni kama Mungu hasikii, mbingu limenyamaza, maombi hayajibiwi, umetoa sadaka ni kama haipokelewi. Mpendwa, sadaka imepokelewa na maombi yamejibiwa, lakini inahitajika mtu aje akwambie hata katika hali hii inawezekana, hata katika hali hii Mungu anabadilisha mambo, hata katika hali hii Mungu anakujua kwa jina lako, hata katika hali hii Mungu anajua zile changamoto ambazo unazipitia, na ni kwa kipindi, kwa sababu kwa wakati wake atakuja na atakusimamisha tena, kwa sababu Mungu ni Mungu wa agano, na Mungu si kama mwanadamu aongee uongo. Akisema atakuja, kwa kweli huwa anakuja. Mpendwa, mtu mmoja ndiye ambaye anahitajika kwa maisha yako. Mtu mmoja. Nilisikia ushuhuda wa dada mmoja akisema kwamba kuna wakati alipitia matatizo, kuna wakati alifungua kabiashara kake kadogo sana, na akaona ya kwamba kwa sababu alikafungua kwa nyumba, akaona ya kwamba haiwezekani, akawa anajidharau. Lakini Mungu akamtumania mtu mmoja ambaye alikuja akasimama na hako kabiashara na hicho kitu ambacho alikianza, hata kama alikianza kwa nyumba. Una imagine alikuwa amekianza kwa bedroom yake, ni maono alikuwa nayo, lakini hakuwa na uwezo wa kufanikisha hayo maono kwa sababu hakuwa na pesa, kwa sababu alikuwa anapitia changamoto za maisha, alikuwa anapitia challenges za financial. Lakini Mungu akamtumania mtu mmoja ambaye alimwamini. Oh, haleluya! Akaja huyo mtu akamwamini, akamwambia hichi kitu ambacho unakifanya kiko sawa, na ni ujue kiko sawa, ni mimi nitaanza. Akaanza akafanyiwa ile aliyofanyiwa. Alipotoka, wale waliokuwa kule nje wakasikia kwamba oh, kuna kitu kimefanyika mahali. Sasa yule kuondoka, akaja na mwingine. Huyo alipoondoka, akaja na mwingine. Ile kitu ikafunguka, ile kitu ikapanuka. Nilisikia akitoa ushuhuda, anasema kwamba ulisimama na mimi wakati mtu hata mmoja alikuwa haniamini. Ulikuja wakati nilipokuwa duni sana, ulikuja wakati nilipokuwa chini sana, wakati ambapo hakuna mtu ambaye angeniamini na kile kitu nilichokifanya. Lakini kusimama kwako na mimi, oh haleluya! Ingawa ulikuwa wewe jina lako liko juu sana, lakini ukakubali kunyenyekea, ukaja ukanishikilia mpaka nikasimama. Akamwambia kile kitendo ulichokifanya wakati huo, hiyo miaka, hicho kitendo ndicho ambacho kimenifanya nikasimame, nikaweza kuwa vile nilivyo siku hii ya leo. Pendwa, mtu mmoja, rafiki tu mmoja ndiye ambaye anahitajika katika maisha yako, si watu wengi, Sio watu wengi, rafiki mmoja tu peke yake, yeye ndiye anayehitajika katika maisha yako, ili aje akwambie sasa inawezekana, inawezekana. Akwambie nitasimama na wewe katika maombi, akwambie tutavuka pamoja katika hali hii, asimame na wewe katika hiyo changamoto mpaka usimame tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Usivunjike moyo na usikate tamaa. Unaweza kosa marafiki wa kusimama na wewe, unaweza kosa watu wa kusimama na wewe, lakini kuna mtu ambaye Mungu atatumana. Na hayo ndiyo maombi yangu kwako, ya kwamba Mungu akutumanie mtu ambaye atasimama na wewe, mtu ambaye ataamini kile kiko ndani yako, mtu ambaye atakutoa katika kiwango hicho akupeleke katika kiwango kingine, mtu ambaye ataamini ya kwamba anaweza, ya kwamba ni hali ambazo zinamsababisha aonekane kana kwamba hawezi, lakini anaweza. Mtu ambaye atakuelewa, haleluya, atakuja asimame na wewe katika hiyo hali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye atakwambia kwamba ingawa unapitia jambo hili, lakini kesho yako ni nzuri kuliko leo. Ingawa unapitia hali hii, lakini kuna Mungu mbinguni ambaye huwa anabadilisha hali. Umetumia pesa ndiyo, umechoka, hata unajua inafika mahali unasikia sasa hata kuomba hawezi ukaomba tena, hata kuomba hawezi ukaomba tena, kwa sababu ya yale mambo ambayo yako katika moyo wako. Na ikifika mahali kama pale, unahitajika mtu ambaye atakuja asimame kwa niaba yako. Na huyo mtu ni muhimu sana, ambaye atakayekuja kusimama kwa niaba yako. Wakati umeshindwa na kumulilia Mungu, analilia Mungu kwa niaba yako. Wakati umeshindwa na kuomba, anaenda mbele za Bwana kwa niaba yako. Anamwambia Mungu, mkumbuke huyu dada. Anamwambia Mungu, mkumbuke huyu ndugu katika zile changamoto na katika zile hali ambazo anazipitia, kwa sababu kwa sasa hawezi simama na amulilie Mungu. Sasa Bwana, nimekuja nikasimame kwa niaba yake. Sasa Mungu, nimekuja nisimame kwa niaba ya dada yangu, nimekuja nisimame kwa niaba ya ndugu yangu, mpaka asimame tena. Mpendwa, na kwa jina la Yesu utasimama tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, leo hata sitaki nisome neno. Hapana, leo nataka nikutie moyo katika haya maneno, kwa sababu maneno yako na nguvu ya kwamba inahitajika mtu mmoja ambaye atakuja asimame na wewe, ambaye atakuja akwambie sasa hautokaa kwa nyumba tena, acha nikushike mkono twende katika nyumba ya Mungu, kwa sababu wewe umechoka kwenda kwa ibada, umechoka kwenda mbele za Bwana, na kumbe muujiza wako utapatikana kule katika ile nyumba ya Mungu. Aje akwambie, ndugu yangu, sasa hautokaa hapa tena, ninakuelewa umechoka, ninakuelewa umeenda sana kwa nyumba ya Mungu, na pengine ukakwazwa, na pengine hali zikakosa kubadilika, na moyo wako ukavunjika, na roho yako ikainama kwa sababu ya mambo haya, lakini nataka nikushike mkono twende kwa nyumba ya Mungu tukamulilie Bwana. Huyo mtu ndiye ambaye anahitajika akwambie sasa ni wakati wa kusimama, akwambie sasa ni wakati wa kuinuka, si wakati wa kulia tena, si wakati wa kuinama roho, ni wakati wa kusimama na kumuita Bwana aje aboost spirit yako. Unaweza uko katika kiwango cha chini sana kwa sababu ya matatizo, lakini rafiki huyo akija atainua roho yako, atafanya usimame tena, kwa sababu atakusaidia wewe, atakusaidia kuomba, atakusaidia. Unajua hata anaweza kuwa hana mambo mengi yale ambayo mwanadamu angedhania, lakini hicho kidogo ndicho kinachohitajika. Mtu ambaye atasimama na wewe katika hiyo hali, mtu ambaye atalia na wewe wakati unalia, mtu ambaye ataomboleza na wewe wakati unaomboleza, mtu ambaye atapitia ile hali ambayo unaipitia, mtu ambaye atahisi uchungu ambao unausikia. Mtu huyo ndiye ambaye anahitajika katika maisha yako siku ya leo. Na Bwana wa mbinguni ninamuita kwa leo ya kwamba Mungu akakumbuke na Mungu akakutendee kwa jina la Yesu, kwa sababu yeye Baba yetu ni mwaminifu. Akutumanie mtu ambaye atasimama na wewe Katika hali yako ya matatizo, akutumanie mtu ambaye atasimama na wewe. Katika hali yako ya mateso, akutumanie mtu ambaye atasimama na wewe. Katika hali yako ya kupitia challenges za maisha, kwa jina la Yesu, Mungu akutumanie huyo mtu ambaye atasimama na wewe wakati hauwezi kusimama, sababu kuna Mungu mbinguni ambaye huwa anatenda. Pendwa, usivunjike moyo na usikate tamaa, kwa sababu Mungu anashughulika. Naweza kosa kumuona kwa sasa, lakini Bwana anashughulika. Mungu anashughulika. Ndiyo, Bwana anashughulika. Neno lake linasema ya kwamba, na napenda sana haya maandiko, ya kwamba ninajua mawazo ninayowazia ninyi, si mawazo ya ubaya, lakini ni mawazo ya amani, ili nikawape kesho iliyo na matumaini. Hata katika hali hiyo, Mungu bado anakuwazia mawazo mema. Hata katika hiyo changamoto, Mungu bado anakuwazia mipango mizuri. Mipango ya Mungu na wewe ni mipango ya sawa, ili kesho yako ikaweze kuwa na ufanisi mwingi. Haijalishi kama ni ugonjwa, haijalishi kama ni pesa, haijalishi changamoto yoyote ile ambayo ungekuwa unaipitia leo. Mpendwa, hakuna jambo ambalo limejificha mbele za Bwana. Hakuna jambo ambalo linakuja katika kisogo cha Mungu. Mambo yote huwa yanakuja Mungu akiyaona, na inahitajika ukasimame. Tunavunjika moyo kwa sababu sisi ni wanadamu. Tunakata tamaa kwa sababu sisi ni wanadamu, lakini kuna mtu ambaye huja anasimama kwa niaba yako, anasimama kwa niaba yako na anamulilia Mungu katika maisha yake kwa sababu ya maisha yako. Na kwa hiyo ningeomba Mungu wa mbinguni akukumbuke, akupatie msaada unaohitajika na akutoe katika haya mateso, akaweke wimbo mpya katika ulimi wako, akaweke wimbo mpya katika kinywa chako, wimbo wa kumsifu nao. Kuna uwezekano hujalipa nyumba, kuna uwezekano mtoto haendi shule, kuna uwezekano uko na bills za hapa na pale, lakini kuna Mungu mbinguni ambaye huwa analipia watu wake madeni. Hiyo Mungu, endelea kumngojea, endelea kumwamini, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Ukaweze tu kuwa mwaminifu kwake, na utakapokuwa mwaminifu kwake katika hiyo changamoto, atakuja na atakuinua kwa jina la Yesu. Bwana akubariki. Baba yetu wa mbinguni, nasema ni asante. Asante Bwana kwa sababu ya mpendwa huyu ambaye Mungu amefungua hii channel ili Mungu akabarikiwe na ujumbe kama huu. Ninakuomba Baba wa mbinguni kwa jina la Yesu, ukamsimamishe. Sijui anapitia changamoto kiwango gani, lakini hakuna jambo lililojificha mikononi mwako. Baba, njoo ukaweze kumsaidia. Mpatie tu mtu mmoja ambaye atasimama na yeye katika hali hii. Mtumanie mtu mmoja Mungu ambaye atasimama naye katika hiki kipindi. Kuna uwezekano ni kipindi kizito katika maisha yake, lakini hakuna jambo linalomshinda. Mtumainie Bwana mpendwa, na Bwana kwa wakati wake atakuja. E Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, usimwache mja wako, usimwache mtoto wako Baba akahangaika. Wacha ukashughulike na maisha yake, wacha ukamsaidie, simama naye katika hiki kipindi ambacho Mungu anakuhitaji zaidi. Bwana, onekana kwa ajili ya maisha yake, ukamtie moyo kupitia neno lako, ukamtie moyo akaisikie sauti ya Bwana ikisema, niko pamoja nawe. Katika hali hii akaisikie na masikio yake sauti ya Bwana ikimwambia, niko pamoja naye na sitakuacha. Wewe ni mwaminifu Baba, na utabaki kuwa mwaminifu katika hali yote ile, ukamsimamisha na ukamtetee. Asante kwa sababu Jehova utatenda, kwa jina la Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amen. Na kwa hiyo mpendwa, endelea